Mwanadamu aliyezungumzia Simba kwa siku ya jana na kukomenti mara nyingi kuhusu Simba ni Ally Shabani Kamwe kuliko ni kiumbe chingine chochote kwenye dunia hii kwa siku ya jana.
Umeona ile comment tamasha la Misukule?
Yes. Yaani angesema tamasha la Misukule, angesema tamasha la
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Mara baada ya Simba Day kutamatika, wanyama wanatamba kweli kweli mtaani. Mwamba Kisugu tumemtafuta asubuhi na mapema kweli kweli. Kwema ndugu yangu?
Safi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Naam.
Mwingi wa rehema ametuamsha salama baada ya pilika pilika za jana. Mimi naamini kila mmoja alikuwa shahidi, maana yake kwamba jana tulikuwa kwenye sikukuu yetu, pilika pilika zinakuwa nyingi sana, mchaka mchaka unakuwa hapa na pale. Lakini kikubwa Mwenyezi Mungu ameendelea kutulinda na kutupa afya njema. Tumeamka kama hivi, tuko katika maeneo ya Mtu Mweusi, kwa maana kwamba hali mpaka atoke jasho. Jambo kubwa ni kumshukuru yeye kwa sababu ndio kila kitu bwana.
Bwana, kabla tujaendelea kuzungumzia mchezo ulikuwaje, tuanzie hapa. Tuanzie na performance ya wasanii, lakini pia tamasha kwa ujumla la mnyama Simba lilikuwa kwa namna gani? Wewe umelionaje Kisugu?
Ya, kwanza lazima nikiri tamasha la 17 limekuwa bora kuliko matamasha yote 16 yaliyotangulia. Ubora umepatikana kwa sababu tumekwenda kutekeleza taratibu zote ambazo wataka katika ile tamasha. Cha kwanza kabisa lazima nipongeze sana jeshi ya polisi chini ya Kamanda Mudi, mzee wetu Mlilo, mwenyekiti wa ulinzi na usalama mkoa wa Dar es Salaam, kwa maana mkuu wa mkoa. Swala la ulinzi lilikuwa vizuri, lilikuwa salama. Kwa hiyo kwamba katika hilo eneo lazima niwapongeze sana makamanda hawa, wamefanya kazi kubwa, wamefanya kazi nzuri. Lakini katika eneo la pili niwapongeze sana mashabiki wa Simba kwa namna ambavyo wameonyesha mapenzi makubwa na mahaba makubwa na timu yetu. Kuona namna ambavyo ndani ya siku mbili kabla ya mechi tumekwenda kumaliza tiketi, hali ya kuwa miaka minne hatujapata tournament yote, lakini utaona namna ambavyo mashabiki wa Simba walivyokuwa na mahaba na timu yao. Niwahi kuzungumza jana Ngwali na nitaendelea kuzungumza. Wachezaji wa Simba wana deni kubwa sana na Simba. Viongozi wa Simba wana deni kubwa sana na mashabiki wa Simba. Lazima nikiri, katika miaka minne yote tuliokosa tournament, mashabiki wa Simba wamekwenda kutimiza majukumu yao kwa 100%. Aidha kwenye mechi za ligi au kwenye mechi za kimataifa. Leo waandishi wa habari mmekuwa mashahidi kwa namna ambavyo mashabiki wa Simba wanavyojitoa kwenye jasho na damu kwenda kuisupport timu yao hali ya kuwa miaka minne hatujapata tournament. Kwa hiyo katika ile eneo nawapongeza sana mashabiki wenzangu wa Simba. Lakini ukija katika eneo la management ya Simba nawapongeza sana kwa namna ambavyo walivyopangilia matukio ya Simba Day katika ubora wake. Wamepangilia katika ubora mkubwa, wamezingatia muda, wameleta vitu tofauti ambavyo kwa wana Simba vimekuwa surprise kubwa. Na hii niwaambie wana Simba, mashabiki na viongozi wa Simba, kwa kadri namna ambavyo wanavyokwenda kuboresha katika tamasha la Simba Day, ndio inavyokwenda kwa kila mwaka kuwatia hamu na bashasha mashabiki wa Simba na wale ambao wanaopenda mambo mazuri kuja katika kiwanja Benjamin Mkapa kushuhudia Simba. Na jana tamasha la Simba nilivyoliona, nimefika hamu ya kusema na kumwambia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, dhahiri shahiri kile jana ambacho nilichokiona, bado tunahitaji uwanja mkubwa wa kuingiza watu 100,000 katika mkoa wa Dar es Salaam.
Hautoshi.
Mimi naamini udogo wa uwanja kuingiza watu milioni 60,000 umekwenda kuwanyima haki mashabiki wa Simba kuto kuiangalia Simba yao.
Na watu wamekosa kwa sababu ya full house.
Yes. Kwa sababu unapokwenda kutangaza tiketi siku mbili zimekwisha, uwanja unaingiza watu 60,000. Simba tuko zaidi ya milioni 28 mpaka milioni 30. Maana yake kuna wana Simba wengi wamekosa hiyo nafasi. Kwa hiyo eneo lazima nipongeze sana management ya Simba. Eneo la mwisho, technical bench, players wa Simba, kamati ya usajili wamekwenda kufanya kazi kubwa, kazi nzuri.
Unaona performance ya wachezaji wapya.
Performance imekuwa nzuri, spirit imekuwa nzuri. Tumeona namna ambavyo mwalimu ametengeneza misingi bora katika pre-season ambayo kuelekea kwenye mashindano ya ligi NBC pamoja na mashindano ya kimataifa. Lakini mwisho kuna msemo anasema Wazalamu funika kombe mwanaharamu apite. Big up sana msanii Mbosso.
Bwana, shughuli yake sio ndogo hiyo.
Ubunifu mkubwa, burudani ya kiwango, hakika kila mwana Simba amefarajika.
Ulitegemea kile?
Kwa namna ambavyo namfahamu yule Mzalamu mwenzangu kutoka Msanga kule Kimanze Chana, kwa sababu unajua mastaa wengi tunatokea huko Mkuranga huko. Performance ilikuwa nzuri.
Kimsingi namna ambavyo ninavyomjua Mbosso na kitu ambacho alichokwenda kukifanya jana, mimi naamini amekwenda kufanya jambo kwa ubora mkubwa. Ni msanii ambaye nikichukua muda kuzungumzia nafikiri waandishi wa habari tutapoteza zaidi ya masaa matatu manne. Moja, katika burudani amefanya kitu kikubwa. Pili, katika ubunifu amekwenda kufanya kitu kikubwa. Na moja, ubunifu wa Mbosso alioufanya umekwenda kusababisha 99.9% wa Tanzania waangalie kwenye tamasha la Simba Day. Leo hii nenda kapitia kwenye comment za mdogo wangu Ali Shabani Kamwe, ndiye mtu aliyezungumzia Simba mara nyingi kuliko ni kiumbe chochote kwa siku ya jana.
Kisugu.
Yes.
Kwa maana hiyo.
Mwanadamu aliyezungumzia Simba kwa siku ya jana na kukomenti mara nyingi kuhusu Simba ni Ali Shabani Kamwe kuliko ni kiumbe chingine chochote kwenye dunia hii kwa siku ya jana.
Umeona ile comment tamasha la misukule?
Yes. Yaani angesema tamasha la misukule, angesema tamasha la kuku, maana yake ulipoteza muda wako, focus yako, mentality yako kufuatilia hayo mambo. Na wao kwa nini walifuatilia? Walijua kwamba Simba wanakwenda kufanya kitu bora. Kwa bahati mbaya, kwa misemo yao wamekwenda kukutana na misukule. Lakini wameangalia, lakini wametazama, nawapongeza. Napitia comment la rafiki yangu mzee wa Maokoto, nimeona alicho comment. Nimepitia kwa rafiki yangu Kevo, nimeona alicho comment. Nimepitia kwa rafiki yangu Mwalimu, nimeona alicho comment. Na washukuru na wapongeza sana.
Unawashukuru.
Na washukuru na wapongeza sana.
Kwa nini Kisugu?
Dhamira ya Simba Sports, tamasha la Simba liwe bora zaidi katika bara la Afrika. Kwa hiyo tunapoona watu wanajitoa na kupoteza muda wao kwenda kufuatilia, maana yake tunakwenda ku appreciate kile ambacho tunachokifanya, kumbe watu wanafanyaje? Wanakipenda.
Kama wana comment wanafuatilia.
Yes.
Kwa hiyo hapo nawapongeza katika hilo.
Sana vibaya. Isipokuwa wao walichotegemea kukutana nacho sicho, wamekwenda kukutana na misukule kwa maelezo yao. Sisi wenyewe misukule ile tumeenjoy.
Kisugu nasema kwamba
Sisi wenyewe misukule tumeenjoy kwa maelezo yao.
kwa maelezo yao hujaboreka hata kidogo.
Sisi tumeenjoy. Ngwale jana tamasha la 17. Mungu ameumba viumbe, ameumba viungo vingi kwa mwanadamu. Lakini kuna viungo viwili. Kimoja kinaitwa mdomo, cha pili kinaitwa nafsi. Mdomo usiuamini, iamini nafsi. Somo hilo ujue.
Mdomo usiuamini
Mdomo usiuamini, amini nafsi. Mdomo unaweza kusema Ngwale mimi ninamchukia, lakini ndani yako kwenye nafsi Ngwale anampenda.
Kisugu na misemo Kisugu.
Kwa hiyo wao ukiwaona wanakwenda kucomment, wao ukiwaona wanasema misukule, lakini nenda kafanye research kwenye nafsi zao kuna nini. Wanakiri ubora wa tamasha la Simba.
Bwana Kisugu, kabla tujaenda mbali zaidi, kitu ambacho kimenishangaza ni uzi mpya wa mnyama. Aisee, umefunika sana. Umeona kwanza ile? Una nini cha kuzungumza?
Wakati naongea na waandishi wa habari nazungumzia ubora wa jezi za Simba, mlikuwa muamini. Wengine walikuwa wanasema huyu jamaa kashalambishwa huyu, kashaokota kwa Jerut. Yawezekana kweli nimeokota kwa Jerut, lakini je, ninachokizungumzia kina ubora ule? Kina sifa ile?
Watu wameiti.
Afrika, mtafuteni Jerut tukafanyie interview, kama mtashindwa niwaombee. Sasa hivi anatenda vilabu 18 katika bara la Afrika wanahitaji kwenda kuwatengenezea jezi.
Kisugu weka sawa, rudia unasema?
Afrika vilabu 18 vimepeleka maombi kwa Jerut awatengeneze dola kupita kwenye nani jezi kupitia katika kampuni bora ya dola. Haki ya Mungu, Mungu shahidi.
Kwa sababu ya jezi ya Simba.
Yes. Yes. Tuliposema ni jezi ya pili kwa ubora kwenye bara la Afrika, waliona kwamba si labda tunapiga kelele. Al Ahly, Simba Sports.
Kisugu, umeanza kufuatilia mpira muda mrefu. Umewahi kuona kitu kama hiki? Jezi zimeitika, watu wamenunua kweli kweli kuelekea Simba Day kiasi hiki?
Katika bara la Afrika Katika ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lazima nikiri ni kwa mara ya kwanza.
Hii mara ya kwanza.
Yes, watu wamenunua sana jezi. Nunua sana jezi.
Sawa. Kisugu, twende kwenye performance ya mnyama Simba kwenye mchezo wa jana dhidi ya Gor Mahia kutoka pale Kenya. Umewashuhudia wachezaji wapya, msimu unaokuja utakuwaje? Kwanza performance umeridhishwa?
Yes. Wameonyesha upinzani mzuri. Binafsi naifuatilia sana ligi ya Kenya. Nilipokwenda kusikia tunacheza na Gor Mahia, nikajua mechi itakuwa tough game.
Sawa.
Wana spirit nzuri, footwork yao iko vizuri. Utaona namna ambavyo timu ina organize nzuri katika kucheza. Kwa hiyo mimi kwangu jana kulikuwa na kiwango kipimo kizuri sana. Lakini Ngwale, Simba Sports tuna malengo yetu mwaka huu. Lengo mama kuhakikisha tunarejesha mataji yote ambayo yametupotea zaidi ya miaka 4.
Hilo ndo lengo lao.
Baada ya kutafakuri namna ambavyo kwenda kukamilisha malengo haya, tukaamini ili kukamilisha kwake maana yake lazima tusajili timu, tusajili wachezaji wenye ubora kubwa. Naamini malengo ya Simba na kwenda yanatimia. Nikichukua sifa za mchezaji mmoja mmoja nitapoteza muda, lakini ukweli acha niseme wachezaji wote tusajili Simba wana quality kubwa kuitumikia Simba.
Kuna wapo waliokwenda mbali na kusema kwamba mnyama Simba kwenye mechi ya jana hajacheza vizuri. Wewe kwa upande wako unalionaje hili?
Yawezekana mitazamo yao ambayo mimi siwezi kuikataa kwa sababu binadamu wana uhuru wao, lakini kwangu timu ilicheza vizuri, lakini isitoshe kwamba ile ilikuwa ni bonanza ambayo tunakwenda kutambulishiwa wachezaji wetu namna ambavyo walivyo.
Sio mechi haswa.
Tunajua kwenye mentality zetu tarehe 16 ndio tunaanza moja katika misingi ambayo tuliojiwekea wana Simba kuhakikisha mataji tunarejesha Msimbazi, tunakwenda kushindana katika mechi ambayo tunajua mbele kuna tournament dhidi ya Dar es Salaam Young Africans.
Kuna mtu atakula chuma tano. Mko tayari Kisugu?
Ubaya Ubwela season 2
Umerejea.
leo tarehe 11. Tumebakia siku 5 kwenda kukutana na mtani wetu Dar es Salaam Young Africans. Najua mechi itakuwa nzuri, najua mechi itakuwa na ushindani wa hali ya juu, lakini Simba tutakwenda kupata matokeo mazuri juu ya hii mechi.
Jonathan Sowah, kwa ufupi zaidi Kisugu, umemuonaje? Tumeona katika kila mechi alikuwa anatupia. Jana kipindi cha kwanza hajafanikiwa.
Ahmed jana alituambia kwenye stage, kwa mara ya kwanza duniani Simba mweusi anaonekana ndani ya Simba. Black Jonathan Sowah. Kuna mnyama asilia anaitwa Simba. Akitembea katika hali ya kawaida huwa anakunja mikono yake na kutembea. Yuko katika maisha ya kawaida. Lakini Simba yule akisimamisha masikio, akijua mbele kuna mnyama anatakiwa kuliwa, maana yake Simba anaanza kuwinda. Simba ananyosha vidole vyake na kucha zile anajiandaa. Huyo ndio Jonathan Sowah. Hatuwezi kwenda kuondoa makucha, hakuna tunachokiwinda.
Sawa sawa.
Unamtaka umuone Jonathan Sowah? Njoo tarehe 16 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Lakini atakosekana. Pengine Suleiman Mwalimu umemuona katika mchezo wa jana, lakini pia ile mechi dhidi ya Brazzaville kwenye mechi ya kimataifa. Umemwonaje jana Suleiman Mwalimu? Naye anaweza kukava nafasi Super League.
Full package striker. Mchezaji ambaye alitimia. Mchezaji ambaye ana historia kubwa kwenye football japokuwa umri wake bado mdogo. Ni kijana ambaye mwaka jana amecheza kwenye ligi ya NBC. Amefunga katika goli 7 mpaka 8 katika timu yake ya Fountain Gate. Kwa hiyo mimi naamini tumelamba dume. Na tarehe 16 endapo Mwalimu Fadlu Davids akianza na Suleiman Mwalimu striker, mimi na kuahidi wewe Ngwale, akikosa kufunga goli njoo uchukue milioni.
Kisugu weka sawa. Na nitakuja. Akikosa kufunga goli?
Akikosa kufunga goli Suleiman Mwalimu tarehe 16, kama Mwalimu Fadlu akimpa nafasi, njoo uchukue 1 million wewe Ngwale.
Kisugu mimi nitakufuata.
Njoo. Njoo.
Unajiamini sana Kisugu.
Njoo, njoo kaka.
Mbona mtu mmoja anaitwa Mlingo, fullback ile.
Mligo.
Mligo. Umeona ile fullback?
Jana najua. Na nimeona bwana sasa hivi mmeshusha vyuma vitatu kutoka timu ya vijana, mmevipandisha juu.
Nabi Kamara.
Na Kamara nimemuona bwana.
Umeona? Deruk. Alafu mwamba alipoingia dakika 7 tukaenda kwa ipangusa moja ile pap. Yakub Suleiman. Umeona? Kwa hiyo nimpongeze sana kamati ya usajili. Wametusajili ya timu nzuri ambayo mimi naamini mwaka huu tutaenjoy na tutaona mataji Msimbazi yanarejea.
Umemsikia Magoli alizungumza pale maneno machache lakini maneno mazito yenye ujumbe mzito kwa wanasimba. Kila kitu kinakwenda kurejea. Una imani na Magoli kwa kila ambacho amekizungumza?
Sio mimi, Watanzania kwa ujumla kwenye football tuna imani na Magoli. Kwa nini nasema Watanzania tuna imani na Magoli? Tuliwahi kumpa nafasi kuwa makamu wa rais wa shirikisho la soka Tanzania. Magoli ameshawahi kuwa mjumbe kwenye kamati za shirikisho la soka barani Afrika kwa maana ya CAF. Magoli ameshakuwa mjumbe wa shirikisho la mpira Afrika Mashariki na Kati, CECAFA. Magoli ana rekodi nzuri katika mabadiliko ya uendeshaji wa klabu ya Simba, ndio sio wa kwanza.
Yeah, sure.
Kwa hiyo Magoli usiniulize mimi tu Kisugu, Watanzania tuna imani naye, jembe lile. Na jana ameongea maneno machache tu, matatu. Amesema mwaka huu moto, moto, moto.
Moto.
Full stop.
Ujumbe mzito. Chuma kinaonekana kimejiandaa
Nina imani sana na mwenyekiti wa bodi, lakini nina imani na wajumbe wa bodi. Nimwambie mzee wangu Magoli, sisi mashabiki wa Simba tuko tayari kwenda kuisupport Simba.
kwa wakati wowote.
Sisi mashabiki wa Simba tuko tayari kwenda kutimiza majukumu yetu kwenye klabu ya Simba. Yeye ndo mwenyekiti wa bodi, ana dhamana kubwa kwa wana Simba. Leo wana Simba kama tuko milioni 30, yeye ndio steering ndio kutuongoza wana Simba. Yeye Magoli atachagua sisi wana Simba tuishije huku mitaani.
Sawa sawa.
Yeye atachagua sisi tuishi kwa furaha, yeye atachagua sisi tuishi kwa mazuri. Clatous Magoli huyu amebeba mioyo ya wana Simba. Clatous Magoli amebeba vifo vya wana Simba. Clatous Magoli amebeba dhamana ya wana Simba. Clatous Magoli amebeba utajiri wa wana Simba. Clatous Magoli amebeba umaskini wa wana Simba. Yote haya maisha ya wana Simba, namna ambavyo ya kuishi, Magoli ndio anaweza kuchagua namna ambavyo Simba anaweza kuishi. Magoli ni Mkuria, namjua misimamo yake, mikakati yake na namna vipi anaweza kuongoza. Yeye mwenyekiti wetu, sisi mashabiki wa Simba tuna imani naye. Huwa mara nyingi Magoli anazungumza maneno machache. Jana akazungumza maneno tatu, wakati kwenye dua akazungumza maneno mawili.
Mwamba short and clear.
Leo toka alipewa dhamana kwa mwenyekiti ameanza kuzungumza maneno matano tu. Lakini mawili aliyezungumza ambayo mimi ndio nahubiri siku zote, alisema Simba ya kwetu sote, ikifungwa tumefungwa wote na ikishinda tumeshinda wote.
Mwamba ipo short and clear.
Kwa hiyo kikubwa nichukue nafasi hii nimuombe sana Mwenyezi Mungu aliumba vitu vyote. Nimuombe sana afya njema mwenyekiti wetu wa klabu ya Simba, na nimuombe afya njema sana mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu Simba.
Tumalize na ile hapa Kisugu. Naona Young Africans wakifanya comeback, kile ambacho mmekionyesha kwenye tamasha lenu.
Kwanza sisi Ngwale hatuko kwa ajili ya kushindana na mtu. Simba iko kwa ajili ya kuwapa burudani wana Simba. Kwa hiyo kama kuna mtu anasema atapiga comeback kwake.
Lakini sisi wana Simba tumeenjoy, viongozi wetu wamefanya kadri ya uwezo wao, wamefanya kile kitu ambacho sisi wana Simba tumekwenda kuenjoy. Wao waliwaza na kufikiria tukifanya hivi mashabiki wa Simba watafanyaje? Wataenjoy. Tumpongeze sana yule mwanamama Zubeda, CEO wa Simba, Zubeda Sakuru. Kama kumbukumbu zangu zitakaa sawa sawa, kwa yeye akiwa kama moja ya viongozi wakuu katika utendaji, ndio tamasha lake la kwanza la Simba Day
Na limefana.
limefana.
Na chini ya uongozi wake imekwenda finali.
Chini ya uongozi wake tumecheza fainali ya shirikisho barani Afrika. Chini ya uongozi wake tumedhulumiwa ubingwa. Ligi ya NBC imepitika futi kafuti kafuti futi kafuti futi. Alikuwa anachukua Zubeda. Anachukua.
Sawa sawa. Shukrani sana bwana Kisugu.
Niwashukuru sana waandishi wa habari. Nafanya kazi kubwa, nafanya kazi nzuri, nimekuwa kiunganishi sana, niseme bila ya unafiki. Moja katika watu waliochangia wana Simba kujaa ni nyinyi waandishi wa habari. Mlikuwa mnazunguka na sisi kwenye wiki ya Simba Day, mlikuwa mnaposti, nazungumzia ubora wa Simba, watu wanaangalia vyombo vyenu, matokeo yake watu wanakwenda kujaa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Niseme tu moja, salamu kwa mama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bado tunahitaji uwanja wa watu 100,000 katika mkoa wa Dar es Salaam. Simba ule uwanja bado haututoshi. Niwashukuru sana.
Shukrani.